Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia kuwa hai wazima na hatimaye tumekutana tena katika msikiti wetu huu Masjidul Mu'min katika harakati zetu zile zile za uchangiaji wa maendeleo ya dini.
Jalla jalaluhu.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na uzima, atusamehe makosa yetu, na kwa salatu ala nabi tulizosoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azinawirishe nyoyo zetu, aongeze mapenzi.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Kwenye siasa 2015 likaongezeka neno kwamba haya si mapenzi, haya ni mahaba, wakati ni neno lile lile. Kwa hiyo azidishe mahaba baina yetu, tupendane na Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na kunusuru mji wetu kutokana na misuguano ya hapa na pale inayoturejesha nyuma katika harakati za dini.
Inshallah. Amin.
Hivi tulivyo tuongezeke na iwe ni nuru ya mji mzima inshallah.
Amin.
Allahumma amin.
Tuliacha sehemu yetu ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama mama yake akimuaga wakati wa kufariki akimwambia, ya Muhammad kun rajula, Muhammad mwanangu, kuwa mwanaume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wanaume si ndevu, wala sio kipimo cha utu uzima, bali kun rajulan ala shadaidil ayyam.
Naam.
Huna baba huna mama, sasa sijui maisha yako, kwa maana ya matamanio yake alitamani asimwache mwanaye katika hatua hii, lakini kumbe kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikwisha pita. Amezaliwa Muhammad bila baba,
Sallallahu alayhi wasallam.
na sasa mama kwa umri wa miaka 6 anaondoka. Ujumbe mmoja muhimu sana ni kwamba malezi ya mtoto sio wakfu wa wazazi. Kuna mtu aliwahi kusema Mwenyezi Mungu ni rahimu lakini hana huruma. Maneno yake mazito, ni mzee mtu mzima, kwamba Mwenyezi Mungu ni rahimu lakini hana huruma. Mama anazaliwa, mama anamzaa mtoto, afwan, leo nitachapia sana. Mtoto anazaliwa, muda mfupi baadaye mama yake anafariki. Wakati maisha ya huyu mtoto katika siku hizi yanamtegemea zaidi mama yake, kwa sababu ndani ya miezi 6 mtoto au miezi 3 ya mwanzo mtoto hali chochote zaidi ya maziwa, anaongezeka uzito kutokana na maziwa, kwa kuwa yale maziwa tutaeleza kwenye mfululizo wa darasa zetu hizi, ndiyo chakula na mlo kamili cha mtoto. Anafariki. Sasa wewe anasema, si unaona kama Mwenyezi Mungu hana huruma, kwamba mtoto tegemeo lake ni mama yake, lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anamchukua mama. Ni rahimu kwa sababu pamoja na kwamba mtoto huyu alimtegemea mama yake, anakuwa chini ya uangalizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio wakfu. Nabii Yakubu alitamani aishi na mwanaye Yusuf alayhi salam karibu yake, lakini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilikwisha panga, ni lazima Yusufu atatoka pembeni ya ubavu wa baba yake, atatupwa kisimani, atauzwa utumwani na hatimaye atakuja kuwa mtawala na nabii. Sio unabii utokane na utaratibu. Tuache nukta hiyo. Sasa anafariki mama mtu hapa, mwisho yuko mzee Abdul Muttalib na kijakazi yule yaya. Muhammad anarudi mikononi mwa babu yake. Babu huyu anamchukua mjukuu wake katika hatua hii akiwa hana baba wala mama. Baadaye wanasema yule jaria kijakazi wake anaitwa Ummu Aiman. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sira inatuonyesha kwamba baada tu ya kunyonya kwa mama yake alinyonya maziwa ya Ummu Aiman.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki mama yake anamkumbatia Ummu Aiman na anamwambia anta ummi baada ummi, anti ummi baada ummi, kwamba wewe sasa ni mama yangu hasa baada ya mama yangu, simtazami mwingine katika ulimwengu huu.
mwenye nafasi ya mama yangu ila wewe. Anti ummi baada ummi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea Maka mikononi mwa mzee Abdul Muttalib babu yake. Baada ya miaka miwili anakumbwa tena na majonzi ya kuondokewa babu yake. Akiwa na umri wa miaka 8 anafariki babu yake mzee Abdul Muttalib. Analelewa na ami yake sasa. Katika haya matatu, kazaliwa yatima, kafiwa na mama akiwa na miaka 6, na sasa anafiwa na babu akiwa na miaka 8. Ni mlolongo wa matukio ya majonzi katika umri huu wa mtoto wa aina yake. Hapaswi kuandamwa na vifo na misiba ya haraka kwa kiwango hiki. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, alam yajidka yatiman faawa.
Naam.
Katika sura hii Wadhuha kuna mambo matatu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkumbusha mtume kama sehemu ya neema alizomneemesha, lakini mwishoni akampa tena usia wa aina tatu ili kupokea neema hizi.
Allah sallallahu.
Neema ya kwanza anamwambia hivi, alam yajidka yatiman, hivi Mola wako hakukukuta wewe Muhammad ni yatima? Faawa, akakupa makaazi mazuri, akakuliwaza. Kwa maana sasa uko kwenye mikono ya babu ya ami yake Abu Talib, ambaye alimlea na kumpa kipaumbele kuliko watoto wake wa kuzaa. Mtume pamoja na kwamba kaondokewa, lakini ile hali nafasi ya mzazi ilikuwa ni zaidi alivyolelewa na Abu Talib. Mwenyezi Mungu anamkumbusha. Sasa baada ya kumkumbusha neema hii, akampa usia, siwezi kuyataja yote matatu. Akampa usia akamwambia, fa amma al-yatima fala taqhar.
Naam.
Fa amma al-yatima, kwa nini?
Fala taqhar.
Kwa sababu laqad dhukta al-yutma, hata wewe yatima usimkaripie, ndio tafsiri yake. Fa amma al-yatima fala taqhar, ama yatima usimkaripie, kwa sababu hata wewe ulikwishaonja uyatima. Kun lilyatimi ka abi rahim, kuwa kwa yatima kama baba mwenye huruma. Wataataf alaihi, na uwe na huruma na mayatima, usiwe chanzo cha kumtoa machozi yatima, usiwe chanzo, kwa sababu binadamu anajisahau. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, alikuwa maskini lakini baadaye atajivuna na kusahau kama kuna wakati na yeye alikuwa anafikiriwa kwenye zakatul fitri.
Naam.
Utajisahau baada ya kuwa sasa ni mtu mzima, unasahau ulikuwa yatima, unamwona yatima kama kajitakia. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mtume kwamba hakikisha, na ndivyo alivyokuwa, hakikisha humkaripii yatima, kwa sababu na wewe ulikuwa yatima, ulionja maisha ya uyatima. Kwa ufupi, hizo ni hatua alizopitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha miaka 8 mpaka alipokwenda kulelewa na Abu Talib ami yake, ambaye ndiye aliyekuwa msaada mkubwa na kwa kweli ilikuwa ni ngome madhubuti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya maadui wake. Si ndivyo mashekhe?
Naam. Tayib.
Twende tuhame. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Qur'ani, falam yasifhu rabbuhu bilhikma, ndani ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala hakumsifu mtume wake kwa hekima, ila tu amesema walladhi, si ndio, sijui arsalahu rasulahu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna aya hapo inasema wayuallimuhumul kitaba wal hikma.
Na dua ya Nabii Ibrahimu.
Ehe, falam yasifhu bilhikma, Allah subhanahu wa ta'ala hakumsifu mtume kwa hikma. Walam yasifhu bihusni alqiyada, wala Allah hakumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uongozi mzuri, au dhakai, anasema al-idara, au kwa utawala bora, kwamba wewe Muhammad ni kiongozi mzuri au wewe Muhammad ni mtawala bora. Hakusifiwa, bali ikhtara Allahu lahu, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimchagulia wasfan muhaddadan daqiqan, bali Allah alimchagulia mtume wake sifa mahsusi, sifa sahihi.
Naam.
Faqala wa innaka la'ala khuluqin adhim.
Bas.
Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, hakika wewe Muhammad, wanasema watu wa lugha ile ala lilistidai, yani yeye yuko juu ya tabia njema. Kama dereva Yeye ndiye anaweza kulidhibiti gari na kuliendesha, si ndio? Kwa kuliongoza anavyotaka, analicontrol. Ndivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasifiwa kwa sifa ya tabia njema.